Hawamuoni Mungu. Watu wanaosema wanamfuata Mungu lakini hawamuoni Mungu kwenye matendo yao. Ni thamani namba moja, thamani wanayompa Mungu kwenye maisha yao. Kwa nini watu hawamuoni Mungu? Hawampi Mungu thamani inayotakiwa kupewa. Thamani gani ambayo unampa Mungu ni kipimo kile kile ambacho Mungu atatokea kwenye maisha kwako. Haleluya. Unakuta mtu ni rahisi sana kuharibu mahusiano yake yeye na Mungu kuliko kitu kingine chochote. Ni rahisi sana. Yaani ni rahisi sana akaambiwa kuna milioni hapa, fanya 1 2 3, pitisha mzigo. Ni mzigo wa madawa ya kulevya ambao utaenda kuwaathiri watu wengine, lakini anaweza akachukua zile milioni akaendelea na maisha kwake. Ni nini? Aheshimu mahusiano ya kwake yeye na Mungu, na wala si ya thamani. Kwa kiwango ambacho Mungu unachompa mbele zake, namna ambavyo unaweza ukajitoa na ule uthamani ambao unampa ni manifestation ambayo inatokea. Kwa Gideon anapomuuliza malaika wa Bwana, anamwambia mbona Mungu hatumuoni katika yale matendo ambayo yaliyotokea babu zetu? Babu zetu kuna namna ambavyo walimpa Mungu mioyo yao na Mungu akamanifest kwenye maisha kwao, akatokea akafanya mambo makubwa. Leo sisi hatumuoni tena akitembea. Ni kwa nini? Uthamani ambao tumempa Mungu ni mdogo. Yaani mtu yuko tayari binti alale na lecture ili apate max. Yuko tayari. Yuko tayari mtu alale na mtu ili apate kazi ambayo itampa chakula. Yuko tayari, hataki kujali kuhusiana na jambo lolote kuhusiana na Mungu. Ni anamjua Mungu, ni anamfahamu Mungu, lakini yuko tayari inapotokea issue ya msaada, inapotokea issue ya kubarikiwa, issue ambayo anahisi kifedha nikipata. Wako watu ambao wako tayari wadanganye kwa kusema uongo, wapate kiwango fulani cha fedha ili wafanye kitu fulani. Yuko tayari. Kwa nini? Aheshimu mahusiano yake na Mungu. Biblia yangu inamzungumza mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yusufu. Ni kijana ambaye alifahamu mahusiano ya kwake na Mungu na hakuwahi kutaka mahusiano yake na Mungu yaguswe na jambo lolote. Biblia yangu inaniambia aliuzwa Misri, akaenda kwenye nyumba ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni askari anaitwa Potifa. Yusufu akakaa kwa Potifa. Potifa akaiona neema ya Mungu kwenye maisha ya Yusufu. Biblia inasema Potifa akampa position kubwa, lakini ghafla ikatokea mke wa Potifa anamtaka. Kitu ambacho nikikuelezea, Yusufu atangeamua kuzini na mke wa Potifa, hakuna mtu ambaye angefahamu, kwa sababu Potifa ni askari, yuko busy na kazi. Yeye Yusufu ana shida nyumbani na mke wa Potifa, walinzi wako nje. Angeweza kufanya vitendo na ikaendelea kabisa na isingekuwa shida ya namna yoyote ambayo ingempata. Lakini anavyolazimishwa na yule mwanamke, Yusufu akamwambia, nitende uovu mkubwa namna hii, nimkose Mungu. Yeye anachohangaika kwenye maisha kwake ni kwa nini amkose Mungu katika njia nyepesi. Lakini ukiangalia Yusufu kukataa, anatishia kazi yake kuipoteza, kwa sababu mke wa bosi akikukataa umepoteza kazi kwa bosi, kwa sababu uwe na uhakika bosi atakuwa anamsikiliza sana mke wake, uwe na uhakika watu walioko kwenye ndoa watamsikiliza sana mume wake. Lakini Yusufu hakutaka kujali kwa habari ya nini kitakachoenda kutokea, akasema nitende uovu huu mkubwa, nimkose Mungu, nimtende Mungu wangu dhambi, kwani hakukubali kufanya ule uovu kwa ajili ya kumpoteza Mungu. Na unaona baada pale anapata position, anaenda jela, akienda jela anapata position, anaendea kitu. Kwani kwako watu ambao wanaweza wakasilence ndoto zao kwa sababu ya mlo mmoja, kwa sababu ya kazi ambayo hatoifanya milele, kwa kazi ambayo haitomuingizia mamilioni. Wako watu wako tayari kusacrifice, kupoteza mahusiano na Mungu. Hallelujah. Kwa hii value ambayo watu wanaipoteza kwa Mungu ndio manifestation inapungua. Yusufu anatembea na baraka na neema, anaiponya nchi nzima ya Misri na dunia kwa ujumla kwa wakati huo njaa ilipoingia. Kwa nini? Uthamani aliyompa Mungu ni mkubwa. Anakutana na Farao, Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Farao amini katika Mungu ambaye Yusufu anamwamini, lakini anasubutu anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Biblia yangu inazungumzia wa vijana wa Kiebrania kwenye habari ya Daniel walipokuwepo kwa mfalme Nebukadnezar. Hicho kipindi wamechukuliwa kwa Babeli. Hawa vijana walitupa mpaka kwenye moto kwa habari ya Mungu wao. Wakasema ikiwa Mungu wetu hatatukomboa na mkono tutaenda. Wakatupwa kwenye moto. Nini kilitokea? Hawakuweza kuungua. Nini kilitokea? Watu wote wa pale wakamwamini Mungu wa Israeli.
Wakisema hawa watu wamebeba roho wa Bwana. Ni value gani ambao umempa Mungu? Ndio manifestation. Ona hichi kitu kina risk life. Ni watu wanaenda kukuua, lakini mtu amekamatilia Mungu. Na hapo uambiwe uabudu hiyo miungu milele. Inama tu leo, pigia magoti tu leo, uendelee na kazi yako, uendelee na shughuli yako, lakini watu wanakataa. Na manifestation ya nguvu ya Mungu unaiona ni kubwa. Sikia habari za Daniel, anakuwa yuko kwenye tundu la simba. Ni nini? Au watu wengi manifestation ya nguvu ya Mungu haipo kwa sababu thamani ya Mungu tumeompa ni ndogo. Ukitikiswa kidogo tu hapo na njaa, ukitikiswa tu kidogo hapo na tabu, ukitikiswa kidogo tu na jaribu, unaachana na Mungu.